Hilo sio teke, hilo linaitwa Butiama alipozikiwa baba.
Sisi wenyewe kitambo ujue downtown wezi ile oi oi majita nini makauzu ile yecha hapa nilipiga pale unakaa.
Oh, yo, Mr. Mkweche. Jamani, Mkweche la sana. Bye. Sio kwa teke hilo. Teke hilo sio teke. Teke hilo limekomaa.
Hilo sio teke, hilo linaitwa Butiama alipozikiwa baba. Shit. Shit. Shit, shit, shit. Oya mshikaji. Kuna jamaa mmoja amepita hapa mfupi mfupi hivi kama sungura mtoto, umemwona?
Vijana nadhani mnajua fika. Ili swala naona linatumiza kichwa. Huyu kijana naona ni mjanja sana. Kwa hiyo nilichokiona mimi naona hii mada nifikishe kwa bosi, ili mradi bosi ajue jinsi gani ya kutusaidia.
Unajua hata sisi tulikuwa tuna wazo hilo hilo,
Sawa sawa.
lakini tulikuwa tuna kauoga fulani kukuambia wewe. Lakini umeongea pointi sana. Sijui bwana Kidevu unalionaje hilo swala?
Mimi sina shida. Mimi kwa yote mlioongea sina tatizo. Niko upande wenu.
Basi naona tusipoteze muda kwa sababu bado tuna muda mchache sana kumkamata huyu kijana. Kwa hiyo nguvu ya bosi inahitajika. Kwa hiyo acha tunifike kwa bosi ili mradi aniongezee nguvu.
Sawa.
Lolote litalojili nitakuja kwa julisha. Bosi,
Nakusikia.
anaonekana kijana ni mjanja sana. Kwa hiyo nilikuwa tunahitaji bosi uniongezee nguvu.
Mimi nilikwambia before sitaki lololo. Mimi ninachohitaji hapa ni pesa. Pesa ndio inatakiwa, ilitakiwa hapa. Ondoa sura kwa. Potea. Jui. Nyinyi vijana naona ni mnafanya dharau sasa hivi. Nimekutumia gharama kubwa sana. Nikutoa Ujerumani hujui. Ukaniletea uzembe nitakuua. Nikutoa mbali kijana. Naleta dharau mimi nimewatoa mbali, nimetumia gharama kubwa. Ndio Ujerumani wewe. Nataka kuniletea mimi dharau.
Samani dadangu, samani mno.
Kaka.
Samani.
Samahani sana. Unajua dada yangu, wakati nimetokea huko, hapo njiani nimekutana na nani na bonge la kuku kukujike na watoto hivi. Kama unavyojua kuku akiwa ametoka kujifungua huwa anakuwa mkorofi mno, maskini ya Mungu. Na mimi aku kabisa wala sijamkosea chochote. Nikaona kuku na kwambia akataka kunipalue. Ndio nikasema ngoja nije nijistiri hapa.
Hii sauti ni yake. Maana hizi sauti ni mbili za mwanamke na mwanaume zinazozungumzika humu ndani. Na hii sauti ni ya kwake mimi naijua.
Na tusipokuwa makini tunamkosa.
Unaogopa kuku? Mtiaibu.
Ndio hivyo mambo ya kuku hayo. Lakini unajua kuku naye ni kiumbe kama kiumbe wengine. Na kuku ana haki za kimsingi kama kiumbe, ana haki kimsingi kiserikali, kikatiba, kijamii, makablasha pia.
Usijali kakaangu.
Kulingana na huu mshtuko naomba unahitaji maji.
Kweli pole.
Asante sana dadangu. Lakini samahani kwa usumbufu dadangu eh. Ubarikiwe sana. Haya.
Oye sister, kuna mtu ambaye ulikuwa unazungumza naye humu ndani. Huyo mtu tunamtafuta na tunamhitaji.
Hatuna muda wa kupoteza, nitakuwasha risasi. Tuambie mtu kaelekea wapi?
Kuna mkaka pale aliniagiza maji kweli. Nimemletea sana na natokaje simuone.
Sikia wewe dada, usituletee hizo janja janja. Alafu sisi katika sisi watu si wenyewe tumevurugwa na tumepinda na huyo mtu tunamtafuta muda mrefu. Sasa kama umemficha ndani tunaomba utuoneshe dada.
Haraka.
Ni kweli kakaangu, nimetoka kaja pa kaka kaniagiza maji, mimi naingia zangu ndani kumchukulia maji toka nje hayupo.
Aha, unachotea masiara eh? Una uhakika unachokisema?
Ndiyo, na uhakika.
Sikia mwanangu, saizi hamna muda wa kubishana. Alafu huyu mtu ni mtu hatari. Naomba sisi ingia ndani. Tuna muda wa kupoteza.
Oya. Sikia bwana, sisi wenyewe ujue kitambo downtown. Sisi wenyewe wezi kitambo. Sasa sijajua wewe mwizi wa anga gani.
Kwani nani?
Shusha. Nani kwenye madirisha ya watu asubuhi? Hivyo una akili sawa sawa kwenye kichwa chako wewe? Wewe unaweza ukaniiba mimi wewe kiakili yako wewe? Sisi wenyewe kitambo ujue downtown wezi ile oi oi majita nini makauzu ile hapa nilipiga pale unakaa.
Bosi, tumehangaika sana, tumezunguka sana, tumejaribu kumfukunyua, tumemuingia huku na huku, tumeona huyu bwana ni mjanja misili ya chiriki. Sasa ombi langu nilikuwa naomba kitu kimoja, kama inawezekana tupate kifaru, tupate helikopta ya mabawa moja para.